Kaburu wa Kaburu, na mimi ndio organizing secretary UDA Kakamega County. Tumefika hapa na viongozi wenzangu, mwenyekiti na vice na viongozi wengine katika sub county hii kwa minajili ya kukutana na viongozi waanzilishi wa UDA hapa sub county ya Butere. Vile vile pia kufungua ofisi, maana hii ofisi ilifunguliwa na Mheshimiwa Rais na kidogo kwa sababu ya kukurukakara za uchaguzi ikawa kana kwamba haifanyi kazi vizuri. Tumefika hapa na tumepata viongozi wako ngangari na tumekubaliana ya kwamba lazima kazi ya chama iendelee, na wametuhakikishia vile vile ya kwamba tutakuwa pamoja kwa kusajili wanachama wengine phase 2 ya chama hivi karibuni, na tutashikana mkono kuhakikisha ya kwamba hata uchaguzi ambao unakuja wa 2027 UDA katika Butere lazima ipeane viongozi kutoka mashinani mpaka kwa ubunge mpaka kwenda kule juu. Jambo la mwisho ni kwamba nataka kuchukua hii fursa vile vile pia kuzungumzia masuala ya afya. Juzi mmesikia shule yetu ya Butere imefungwa, na imefungwa kwa sababu ya ugonjwa ambaye haueleweki. Vile vile pia shule yetu ya sekondari ya upili ya Mukumu ya wasichana vile vile pia ilifungwa kwa sababu ya shida hiyo hiyo ambayo inahusiana na mambo ya afya. Nataka kuuliza county, serikali yetu ya county ikishikana pia na waziri wa afya wa Jamhuri yetu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba wamepiga msasa management ya shule zetu, kuhakikisha ya kwamba kuna hali ya kutosha ya afya katika shule hizo, maana tunasikia vyakula ambazo zinaliwa katika hizo shule si vyakula mzuri, iko na sumu aflatoxin. Maji vile vile pia imechanganyana hata na kinyesi, na hii ni kwa sababu viongozi ambao wanasimamia shule zetu, board members plus na maprincipal vile vile wanafanya njama badala ya kupeana tenders kutoka nje, watu wa supply vitu, hao wenyewe wanajiwekea hizo tenders kisiri kisiri na hawajali mambo na afya na watoto wetu.